Asante Brighton Masalu kwa taarifa hiyo. Vijana wametakiwa kuacha tabia ya kukaa vijiweni bila kufanya shughuli za kiuchumi, badala yake watumie fursa za kiuchumi zilizopo ili kuongeza kipato chao kikiwemo kilimo, ufugaji na kuongeza thamani mazao. Taarifa zaidi na Suzi Butondo kutoka mkoani Shinyanga.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha alipokuwa akizungumza na wakulima. Amesema serikali imetoa fursa kwa vijana kupitia mikopo ya 10%, lakini vijana wengi wameshindwa kutumia fursa hiyo.
Vijana ni waombeni, changamkeni, shingwa weka pembeni, au sivyo? Akina baba na akina mama wasukumeni vijana. Wameambiwa na mkuu wa wilaya, ukishafikisha miaka 20 tafuta utaratibu wa kuishi. Huwa kuchungulia ugali, mama amepiga ugali. Ah bwana. Tena mimi niseme kwamba wazee mnawapenda sana vijana wenu. Ana miaka 20, 25 bado unamtengenezea ugali. Na yeye alete. Sasa ukishafikisha miaka 20 pale nyumbani umepanga ulipe kodi. Ndio maana yake. Sasa mwenzetu wewe unatoka unarudi unapiga mluzi. Huna ruhusa kurudi unapiga mluzi miaka 20 nyumbani kwako. Wewe mtachukia chukieni tu, lakini ukweli ndio huo.
Baadhi ya watendaji wa halmashauri ya Kishapu wakaeleza fursa ambazo vijana wanapaswa kuzitumia.
Na wengi sasa wanakasumba kukaa mitaani, lakini hawa wameweza kutambua fursa ambazo ziko ndani ya maeneo yao kupitia kilimo. Kwa hiyo rai yangu ni waombe vijana wengine ndani ya mamlaka ya mji mdogo wajiunge katika vikundi ili waweze kupata fursa ambazo zinatolewa na serikali. Serikali inatoa fursa kupitia vikundi, sio mtu mmoja mmoja.
Shikwambi pamoja na pikipiki. Kimsingi pikipiki zimerahisisha sana huduma za ugani, kwa sababu hata uchukuaji wa takwimu sasa hivi umekuwa ni rahisi, kuwatembelea wakulima inakuwa ni rahisi, kwamba mkulima hata akimpigia afisa kilimo popote alipo inakuwa ni rahisi kumfikia, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma nakuta mabwana shamba wengi walikuwa hawana pikipiki, kwa hata ule ufanisi wa kazi unapungua, lakini kwa
Akizungumzia suala la kilimo cha pamba, mkuu wa mkoa wa Shinyanga amesema zao la pamba limeanza kuonyesha mafanikio kutokana na kuwa na mwitikio mkubwa wa wakulima kulima kwa kuzingatia ushauri wa maafisa ugani.
Na kama tulivyosema, serikali hii imefanya kazi kubwa sana. Serikali hii katika kilimo cha pamba, kwanza tumeleta hawa maafisa ugani na vijana wetu wengine kutoka vyuoni, wako humu wanazunguka, wanapiga magoti chonde chonde, hebu tulime pamba kisasa. Mama Samia aliponiteua mimi aliniambia moja ya kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba zao la pamba linarudi. Hapa katikati zao la pamba lilipotea, lilipoteza heshima.
Nikiripoti kutoka Shinyanga, Suzi Butondo wa EATV.
Asante.